Haleluya, haleluya, haleluya! Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Hakika Mungu afungue mbingu zake katika mwezi huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji katika kipindi hichi kizuri kabisa, kipindi cha maombi, kipindi cha kuyaamuru malango ya mwezi, Commanding Monthly Prayer. Nikukaribishe sana, utakuwa na mimi Godlisten Given katika kipindi cha siku ya leo, na tutapata kuomba kwa pamoja. Basi tunapojiandaa kuingia kwenye maombi, chukua hatua za kusubscribe account yetu, kulike, kucomment na kushare, ili watu wengi kabisa wazidi kubarikiwa na huduma hii, wazidi kubarikiwa na vipindi hivi tunavyokuwa navyo kila mwanzo wa mwezi, lakini pia tunavyokuwa navyo kila mwanzo wa wiki. Mungu akubariki sana. Neno ambalo tumepewa katika mwezi huu la kutembea nalo ni neno kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 na mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 na mstari wa 12. Nami nikutangulie kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno ya Mungu yanasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kutoka kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi ya mikono wako, nawe utakopesha mataifa wengi, wala hutakopa wewe. Nikisoma tafsiri nyingine inasema, tafsiri ya neno maandiko matakatifu, Bwana atafungua mbingu, Bwana atafungua mbingu, ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake, na kubariki kazi zote za mikono yako. Utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa kwa yoyote. Nitarudia, Bwana atafungua mbingu, ghala zake za baraka, kukupa mvua kwa majira yake, na kubariki kazi zako zote za mikono yako. Utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo Mungu ametupa katika mwezi huu na dhimu ambayo Mungu ametupa katika mwezi huu ni mwezi wa kutembea katika mbingu zilizo wazi. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Bwana atafungua mbingu. Bwana atafungua mbingu. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapoenda kuanza mwezi huu wa 10, utembee katika mbingu zilizo wazi. Utembee katika mbingu ambazo Bwana amezifungua mbele yako. Unawezekana unajiuliza kwa nini ni muhimu mbingu zako zifunguliwe. Inawezekana unajiuliza kwa nini niombee mbingu zangu za mwezi Oktoba zifunguliwe. Ni kwa sababu ya hii mistari inayofuata baada ya Biblia kusema ya kwamba Bwana atafungua, Bwana atafungua, Bwana atafungua. Atakapofungua, uwe na hakika ghala zake za baraka zitaachiliwa kwako. Kuna baraka Mungu amezikusudia mbele yako katika mwezi huu, lakini ikiwa mbingu zako zimefungwa na ikiwa Bwana hatazifungua, hata kama amekusudia baraka kwako hautaziona. Lakini pia kuna mvua ambayo Mungu ameikusudia kwako. Inawezekana ni mvua ya wateja, inawezekana ni mvua ya kitu ambacho umekisubiri muda mrefu. Kama mbingu zimefungwa, hiyo mvua ya baraka yako utaiona. Na Biblia inasema ya kwamba itatoa mvua yako kwa wakati wake. Ule wakati, maana yake kuna wakati ambao umekusudiwa, umepangwa kwenye mwezi wa 10. Kuna fedha ambazo umekusudia kupokea mwezi wa 10. Kuna uponyaji ambao umekusudia kupokea mwezi wa 10. Kuna uokovu, kuna watoto, kuna biashara, kuna mambo mengi, na Bwana akupe hiyo mvua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia sababu nyingine kwa nini Mungu afungue mbingu zako ni kwa sababu anataka kubariki kazi zako zote za mkono wako. Unajua watu wengi wana bidii, watu wengi wanafanya kazi lakini hawaoni matokeo. Lakini baraka ya Mungu inapokuwa juu ya kazi ya mikono yako, kwa lugha ya Kiingereza wanatumia neno empowerment. Uwezesho unakuwepo juu ya hiyo kazi ya mikono yako. Na Mungu akiweka uwezesho, akiweka baraka, akiweka mkono wake juu ya hiyo kazi unayoifanya, uwe na hakika utaona matokeo, uwe na hakika utaona baraka za Mungu, uwe na hakika utaona mwezi wa 10 ukiwa wa baraka kwako, kwa sababu Bwana amefungua mbingu zako na atabariki kila ambacho mikono yako inakufanya katika mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Biblia pia inasema ya kwamba Mungu anapofungua mbingu zako, Mungu anapofungua mbingu za uchumi wako, Mungu anapofungua mbingu za kazi yako, Mungu anapofungua mbingu za mahusiano yako mbalimbali, anasema ya kwamba nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Nisikie mtu wa Mungu, inawezekana leo uamini hili neno, lakini nataka nikwambie, ukitembea kwenye mbingu zilizo wazi, Bwana akakunyeshea baraka yake, Bwana akabariki kazi za mikono yako. Nataka nikwambie, wewe ndo utakopesha mataifa, wewe ndo utakopesha mataifa. Nimekuwa nikisikia habari za watu ambao wanakopesha nchi. Ni watu lakini wanakopesha nchi, ni watu lakini wanakopesha kijiji, ni watu lakini wanabariki watu. Ninaamini katika jina la Yesu ya kwamba katika hatua za mwezi huu utatembea katika mbingu zilizo wazi. Bwana atembee na wewe katika mwezi huu wa Oktoba. Iwe mwanzo wa kuona mpenyo, iwe mwanzo wa kuona kibali, iwe mwanzo wa kuona kufanikiwa, iwe mwanzo wa kuona uponyaji, iwe mwanzo wa kuona kufunguliwa, maana mbingu zako zimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wacha nikutamkia kwamba umebarikiwa. Wacha nikutamkia kwamba mbingu zako ziko wazi. Oktoba hii isizuie baraka zako. Oktoba hii isizuie mvua ya baraka ambayo Bwana ameikusudia kwa wakati wa Oktoba, katika jina la Yesu Kristo. Kila milango iliyofungwa mbele yako Bwana akaifungue, Bwana akaifungue, Bwana akaifungue, Bwana akaifanye kuwa wazi, Bwana akaifanye kuwa wazi kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wake Bwana ukawe juu yako, mkono wake Bwana ukawe juu yako kukuwezesha, kukusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu wetu ikawe juu yako, uweza wa Bwana ukawe juu yako. Oktoba yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Tunayagairisha mabaya ambayo adui aliyakusudia kwako, yasiwe fungu lako, yasiwe sehemu yako, yasikupate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akakunyeshee mvua ya watu ambao watakuwa baraka mbele yako. Bwana akakuinulie uwepo wake ili ukapate kukuponya, uponye afya yako, uponye familia yako, uponye mahusiano yako, uponye uchumi wako, uponye kesho yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuponye na ajali zote, Bwana akuponye na taarifa mbaya
Katika mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hizo mbingu za mbingu zako zifunguke. Hizo mbingu za shaba, mbingu za chuma zikuache katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu na nguvu ya jina la Yesu. Ninakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba mbingu zako ziko wazi. Oh, ukamwone Bwana, ukaone upenyo, ukaone wepesi kila kazi ya mikono yako. Bwana achilie upenyo, Bwana achilie upenyo. Wewe ambaye unatafuta kazi, Bwana afungue mbingu zako, jina lako litajwe, jina lako litamkwe, jina lako lipate kibali. Wewe ambayo biashara yako inayumba, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu uliotukuka juu, mkono wa Mungu ulioinuliwa juu, ukawe juu yako kukusaidia, ukawe juu yako kukuneemesha. Oktoba yako imebarikiwa. Ninaamuru malango yako ya Oktoba yasifanye vita na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye
Hai. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe, mbingu zako zifunguliwe na Bwana mwenyewe, na asiwepo wa kufunga kwa neno au kwa tendo au kwa sadaka. Katika jina la Yesu umebarikiwa na ukawe mshindi Oktoba, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe na jina la